Bado nipo katika mtaa wa Kibirizi, bado na nipo na mshabiki mwingine hapa ambaye ataelezea maoni yake juu ya Yanga kuhamia katika uwanja wa KMC. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Innocent Constantino, ni mkazi wa Kibirizi lakini pia ni mzaliwa wa Kigoma.
Sawa. We unazungumziaje Yanga kutoka katika uwanja wa Azam Complex kwa sababu zao binafsi na kuhamia katika uwanja wa KMC Complex?
Mimi nazungumzia katika njia mbili ambazo mimi nazifikiria. La kwanza, inawezekana wameangalia swala lazima la uchumi, wakaangalia aina malipo ambayo wanalipa kule Azam Complex na kuangalia malipo ambayo yanatakiwa alipwe kule KMC. Hilo inaweza ikawa ni mojawapo. Mbili, inawezekana kuna msemo unasema kwamba baba mwenye nyumba hana siri. Kwa hiyo hilo linaweza ikawa likamwamsha kama ni mpangaji yoyote akahama, kama mtu amepanga kwenye nyumba ya mtu binafsi na mwenye nyumba akawa hana siri ya kumfichia yule mpangaji wake, hilo pia inaweza ikamfanya ahame. Kwa hiyo Yanga wameweza wakawa wameangalia hilo kwamba walipokuwa wanakaa wamekosa uhuru, wamekosa amani, na baba mwenye nyumba kuwa hana siri, basi wameamua kutafuta sehemu ambayo wanaweza wakastirika na zile siri zao zikafichwa. Hivyo labda ndio sababu ambayo imewafanya wenyewe wahame kutoka kwa Azam Complex kwenda KMC.
Lakini unahisi kama Yanga asingepoteza mechi mbili mfululizo angeweza kuhama Azam Complex na kuhamia KMC?
Siku zote maamuzi huwa yanakuja kwenye matatizo. Yaani unapotokea tatizo ndo mtu anaanza kufikiria kwa nini tatizo nimelipata, nawezaje kulitatua. Kwa hiyo njia ya kwanza kutatua tatizo ni kulitambua tatizo husika. Ukishalitambua tatizo husika kwamba na hii shida imenipata kwa sababu ya tatizo fulani, ndio unaweza kulitatua. Kwa hiyo Yanga wenyewe wameangalia kwamba wamefungwa mechi mbili, haikuwa kawaida kwao, ni swala ambalo hawakutegemea. Wakaangalia sasa kwa nini wamefungwa, ni mpira au kuna mambo mengine nje ya mpira? Kwa fikra zao wamefikiria kwamba huenda ikawa ni vitu ambavyo viko nje ya mpira, sio mpira wenyewe. Walipogundua kwamba tatizo kwamba ni nje ya mpira, basi wakaamua ni jinsi gani wanaweza wakatoka kwenye njia ambayo inaweza ikawafanya wakaendelea kupoteza zaidi. Ndio maana wakaamua maamuzi ya kuhama Azam kwenda KMC.
Tatizo umesema ni liko nje ya mpira. Wakati Yanga amefungwa ndani ya mpira, amefungwa mechi mbili mfululizo ndani ya mpira. Mechi mbili mfululizo amefungwa ndani ya mpira. Yaani nazungumza amefungwa ndani ya pitch ambao unaizungumza. Je, wewe hilo tatizo ambalo unazungumza nje ya mpira ni tatizo la aina gani?
Katika mpira wa Kiafrika una vitu vingi ambavyo vinapelekea mtu kushinda, na football ni maandalizi ambayo yanaanziwa nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Nje ya uwanja wachezaji wanaweza wakatolewa kimchezo kabla hata ya mechi. Wanaweza wakatengenezewa mazingira ambayo yatawafanya watakuwa comfortable, ambao hatakuwa comfortable na mechi husika. Kwa hiyo inaweza ikawafanya mtu siku ya mechi akashindwa kuperform jinsi anavyoperform siku zote za kawaida. Ndio nazungumzia. Na zingine ambazo nazungumzia nje ya uwanja ni swala zima la imani ya kishirikina. Ni vitu vya kawaida kwenye maisha ya kawaida tu ya Afrika kuwa na imani za kishirikina. Unaweza unapokuwa umehisi kwamba kitu fulani hakikwenda vizuri kwa sababu tu mtu fulani ameweka mawazo yake, mkono wake, nguvu zake ambao ni adui yako, basi unaangalia kwamba
Lakini tutoke kwenye imani za ushirikina, tuamini kwamba mpira wa miguu uchezwe, yani ubora wa wachezaji, tuzungumze kwenye quality za wachezaji, current performance. Unazungumziaje performance za wachezaji wa Yanga katika mechi hizi mbili zote mfululizo na mpaka sasa hivi wanapotaka kwenda kuhamia katika uwanja mpya?
Mimi ni kwanza nizungumze mechi ya Azam. Mechi ya Azam naweza nikasema performance ilikuwa nzuri, ilikuwa iko vizuri. Changamoto tulikuja labda kadi nyekundu, lakini pamoja na kadi nyekundu kutokea, hawakutoka mchezoni, hawakutoka kwenye mfumo ambao walikuwa nao. Walicheza kadi ya uwezo wao na performance ilikuwa iko vile vile, naweza nikasema. Swala goli kutokea, lilitokea tu goli ndio, lakini performance ilikuwa nzuri. Nikija kwenye mechi ya Tabora na Yanga, ukweli ni kwamba performance ya Yanga ilikuwa ni mbaya. Yanga hawakucheza kwa kadi ya kiwango ambacho watu wamekizoea kukiona.
Wachezaji hawakuwa na spirit, yani hawakuwa na hali ile ambayo watu wamezoea kuiona. Wachezaji walipoteana, timu haikawa iko, yani haikawa iko organization. Kila mtu alikuwa anacheza kwa kutokana na juhudi zake, timu haikucheza kama teamwork, kila mtu alitumia uwezo wake, na hilo ndio lilopelekea kwamba Yanga kupoteza ile mechi, kwa sababu kama timu ingecheza kadi ya jinsi wanavyocheza siku zote, mechi timu inacheza kama timu kwa teamwork, watu wanaenda mbele wote, watu ambao wanarudi nyuma wote. Lakini ukiangalia mechi ya Tabora na Yanga haikuwa hivyo, watu walikuwa wanacheza wa mbele wa mbele, wa nyuma wa nyuma. Kwa hiyo hiyo iliyopa advantage Tabora kushambulia wenyewe, kwa wanatoka nyuma ya mpira wanaenda kufanya counter attack ambayo iliwalipa zaidi kuliko Yanga.
Unadhani uwanja wa KMC kwa Young Africans kwao ni bora na unaweza ukawa ni bora kwa upande wao, au unahisi kinaweza ikatokea chochote kitu kwenye mpira?
Kwa wenyewe nafikiri watakuwa wamefanya uchunguzi vizuri kabla ya kufanya maamuzi ya kuhama. Naweza nikasema watakuwa wamejiridhisha kwamba maamuzi ya kuhama hayatowagharimu, yatawalipa. Lakini kwenye mpira lote linaweza likatokea, unaweza ukahama ukawa haujatibu tatizo ila ukawa umeongeza tatizo. Unaweza ukahama yale ambayo ulikuwa unatarajia kuyapata yasitokee, mwisho wa siku ukawa ndo umepoteza zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unatarajia. Kwa hiyo yote ni yote, naweza nikasema wenyewe wamejiridhisha, wamefanya utafiti wao, wameangalia walikwama wapi, wamefeli wapi, wakafanya maamuzi. Kwa hiyo ni maamuzi sahihi. Viongozi wa Yanga ni watu ambao ni watu wa mpira kama Engineer Hersi na wengineo wote ni watu wa mpira. Kwa hiyo wameangalia nini cha kufanya. Ni kama mwanzoni nilivyosema kwamba ili uweze kutatua tatizo ni kwamba lazima ugundue ni kwa nini tatizo linakutokea. Kwa ukishagundua kwa nini tatizo linakutokea, unaweza ukafanya maamuzi na jinsi ya kuweza kulidhibiti tatizo lako. Kwa hiyo Yanga wamegundua tatizo kwa nini limewatokea, kupoteza mechi mbili mfululizo haikuwa kawaida, imekuwa surprise sio tu kwa wana Yanga, nafikiri hata kwa washabiki wengine, hata kwa viongozi mbalimbali imekuwa ni surprise kupoteza mechi mbili mfululizo kwa Yanga. Performance waliokuwa nayo, aina ya player ni top class wote, nafikiri asilimia kubwa ni top class ya wachezaji. Kwa hiyo haikuwa kitu cha kawaida, wamegundua kwamba kuna tatizo ambalo limepelekea wenyewe kupoteza ile mechi. Wakafanya shift ya uwanja kutoka Azam kwenda KMC. Kwa hiyo nafikiri wameamini itawalipa.
Unadhani sababu kubwa ya Young Africans kuhamia katika uwanja wa KMC sasa hivi, ukiulizwa sababu kubwa ya Young Africans kuhamia katika uwanja wa KMC, wewe utajibu nini kwa sasa hivi? Nipe sababu moja tu ambayo unasema hii ndio sababu iliyowafanya Young Africans kuhamia katika uwanja wa KMC.
Mimi naweza nikasema nikiachana na masababu nyingi, kwa haraka haraka naweza kusema ni kubadilisha mazingira.
Kubadilisha mazingira.
Yes, kwa sababu mazingira ambayo walikuwa wanaishi nao mwanzoni pengine wameona kwamba yameenda tofauti na matarajio yao. Kwa hiyo watafute makazi mapya ambayo yatawalipa. Wameenda kutafuta makazi mapya, hatujui sasa matokeo ya makazi mapya yatalipa au la, lakini sababu kubwa naweza nikasema ni hiyo kwamba wamebadilisha mazingira kutoka Chamazi mpaka kwenda Kinondoni. Kuna umbali na mazingira, jiografia iko tofauti, mazingira yako tofauti. Kwa hiyo wanaweza kuwa wamegeni vitu vingi huku walipotoka, mazingira yao yalikuwaje, huku wanapoenda itakuwa favorite kwa wachezaji, makocha na benchi la ufundi. Nafikiri sababu kubwa itakuwa ni hiyo.
Kwa upande wa Young Africans wenyewe wanasema katika uwanja wa KMC utaweza kuwanufaisha katika swala kubwa la mashabiki. Kwa maana ya Mwenge na Jangwani ni sehemu ya karibu. Kwa maana hiyo wenyewe wameona kwamba mashabiki watakuwa ni wengi katika uwanja wa KMC. Hili wewe unalizungumziaje?
Kwa upande wangu mimi sioni kama ni fact ambayo ina mashiko sana, kwa sababu washabiki wa Yanga wanaweza kwenda sehemu yote timu inapokuwepo. Kama watu wanaweza kwenda Uarabuni, timu inaweza kwenda South Africa na watu wakafata timu, timu inaweza ikacheza hata Mwanza watu wakaifuata. Hata kama wangeamua kuhamia Lake Tanganyika, Kigoma, washabiki wangeifuata. Kwa hiyo swala la kuhama uwanja kwa niaba ya mashabiki sidhani kama inaleta sensi sana kwa upande wangu mimi. Nafikiri tu ni hilo.
Wao wenyewe wamesema itawapa faida mashabiki wao wa Yanga kwa sababu ni eneo la karibu sana na Jangwani.
Ukisema hivyo naweza nikauliza swali kwamba hakuna shabiki anayetoka Chamazi wa Yanga?
Nafikiri wapo kwa hiyo wenyewe watakuwa watasema basi kwa nini wametuondolea si huku wamepeleka mbali, basi hakuna haja si kwenda huko, sababu sisi tulikuwa tunataka hapa hapa karibu kwetu ilikuwa inatosha. Lakini mimi naamini shabiki wa Yanga anaweza akaifuata timu popote inapokwenda, ana nguvu, ana hali ya timu yake, anaamini timu yake inaweza ikampa furaha muda wowote. Kwa hiyo anaweza akawa na moyo wa kuifuata timu sehemu yoyote ambayo itakwenda. Shida tu ni kwamba wenyewe wameangalia, hivyo ni vigezo ambavyo wenyewe wameviangalia kwamba mazingira haya ya Chamazi kwa wachezaji wetu, benchi la ufundi na timu yetu haipo vizuri kwa muda huu, basi tuhame sehemu nyingine ambayo itakuwa ni favor kwetu, ambayo itawapa hali nzuri wachezaji, benchi la ufundi na timu kwa ujumla. Hivyo.
Shukran sana mpenzi mtazamaji wa Uba Sports. Nilikuwa katika mtaa wa Kibirizi mkoani Kigoma, ambapo mashabiki wameweza kuzungumzia maoni yao juu ya timu ya Young Africans kuhama katika uwanja wa Azam Complex kuhamia katika uwanja wa KMC Complex, huku wakiendelea wakizungumza ya kwamba mpira unachezwa nje ya uwanja kabla, na ndio maana umefika KMC Complex na kuusafisha uwanja. Mimi ni Rabia Mzava.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.